Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali tunazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika kile ambacho amekuwa ameendelea kuweza kukifanya kwa sasa hivi. E bana, klabu ya soka ya Yanga, kama kuna wakati ambao unaweza kusema ya kwamba sasa ni rasmi klabu ya Yanga imemaliza kuweza kuwasajili nyota ambao wanawahitaji kwenye kikosi chao, basi ndipo hapo ambapo na wao wanaamua kuweza kukushtukiza kwa kukuambia kwamba kuna fulani anahitajika tena bado kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yanga wamekuwa wa moto kweli kweli sokoni kwa kipindi hiki. Kuna jambo ambalo wameamua kuweza kulitengeneza na wameamua kulivalia njuga kweli kweli, hususan katika mashindano ya kimataifa wanahitaji kufanya vizuri, na ndio maana umeweza kushuhudia wakienda kufanya usajili wa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuweza kuwapata nyota wakubwa wenye hadhi ya klabu ya soka ya Yanga. Hivyo basi leo hii pia wamekwenda kuweza kushusha nyota mwingine mkubwa kabisa, ambapo nyota huyo yeye mwenyewe ameweza kufunguka juu ya dili lake la kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa sajili ambazo Yanga wanazifanya. Nani huyo utakwenda kujua hapa, kwa sababu details zake zote niko nazo hapa mkononi ya kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africans na kusajiliwa kwake. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kimekuwa kikiweza kuendelea kwenye kikosi chao. Karibu. E bana, klabu ya soka Young Africans mara baada ya kuweza kutangaza majina ya wachezaji ambao wameweza kuondoshwa kwenye kikosi chao kuelekea msimu ujao, unafahamu ya kwamba sasa hivi Yanga wamesafisha kikosi chao, bila kusahau kwamba wametambulisha tayari kocha mpya ambaye yupo katika kikosi cha Yanga akiendelea kuweza kujifua na wachezaji wa kikosi hicho, akiweza kuweka mbinu zake, akiweza kuweka ufundi wake ili Young Africans itakayoanza msimu mpya wa mashindano 2025-26 iwe Yanga nyingine, Yanga ya moto kweli kweli, ambayo kila mmoja akiitizama anasema wow, hii sasa ndio Young Africans ya kimataifa. Sasa Yanga hawajapoa sokoni, wameendelea kuweza kuzibomoa timu ambazo zimekuwa zikiendelea kujengwa. Wanafahamu ya kwamba kuna timu ambazo bado zinajengwa kutokana na kile ambacho kinaendelea. Sasa Yanga wenyewe wameamua kuweza kwenda kuiba simenti za moja ya timu ambayo inayojengwa. Sasa hapa ni nani huyo ambaye ameweza kuibwa tena kwenye kikosi hicho mara baada ya kusikia taarifa kutoka kwa Young Africans juu ya dili la Mohamed Hussein kutoka pale katika klabu ya soka ya Simba Sport Club. Taarifa zinaeleza kwamba baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kumchukua hapa nazungumzia klabu ya Yanga kumchukua, kumrazi, hapa nazungumzia Mohamed Hussein na kumsajili kwenye kikosi chao. Sasa inaelezwa kwamba Yanga wameamua kutia maguu kwa Elie Mpanzu. Unajiuliza inakuwaje kwenye kitu kama hichi? Mbona kama vile mambo yanakuwa yanaendelea alafu yanaleta sintofahamu katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Sasa inaelezwa kwamba Yanga wana mpango wa kuhakikisha kwamba msimu ujao Elie Mpanzu anaweza Wanavyofanya mkakati wa kuhakikisha kile kinachoendelea kwa sasa. Unaambiwa iko hivi, Elie Mpanzu Kibisawala mpaka leo hajarudi Bongo kutoka huko kwao DRC kutokana na pesa ambazo bado anawadai Simba na ahadi ya gari aliyoahidiwa hajapewa. Kinachowapa wengi viongozi wa Simba ni kwamba wanapiga simu jamaa apokei, sio yeye wala wakala wake, na kinachozidi kuwachanganya taarifa zimezagaa, Yanga wanaongea naye ili kuja kukipiga Jangwani. Hapo ndio viongozi wa mnyama wanavyozidi kuchachawa, ila hizi timu ikifika mahali unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo mchezaji kama Kibisawala au kina Pacome anacheza mpaka anamaliza mkataba kabisa, hawaoni kama wanajikita kwenye pressure zisizokuwa na za msingi, maana kila mmoja kwa sasa analiwendea ama analimendea hapa nazungumzia saini ya Elie Mpanzu, huku ikielezwa kwamba Elie Mpanzu mwenyewe anaona ya kwamba anahitaji kuweza kwenda kucheza kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans kutokana na kuwa na mwendelezo mzuri, na inaelezwa kwamba akitizama anaona kabisa kitu kinachoendelea kwa sasa ni moja ya project nzuri ambayo ipo pale kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo kila mmoja anashuhudia na namna gani ambavyo kila kinachoendelea. Elie Mpanzu inaeleza kwamba namna gani ambavyo kila namna ambayo inaendelea kwa sasa ili kuweza kupata saini yake ambayo kila mmoja akiweza kutizama anaona kwamba Elie Mpanzu huyu angeweza kutua kwenye kikosi chetu. Sasa yale ambayo yameweza kuelezwa na Ali Kamwe, ambapo ni msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, anasema ya kwamba Ali Kamwe ametoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 1 ambapo Elie Mpanzu kama ataingia kambini na wachezaji wa Simba unaona bana kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana ni kwamba huenda Mpanzu asirudi tena kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, unaona bana huku akisema ya kwamba issue ya Mpanzu na Simba imemalizika, unaona bana kwamba safari yao imeweza kufikia tamati. Kwa hiyo Mpanzu kurudi tena Bongo huenda ikawa hapa nazungumzia ikawa ni ngumu zaidi, ambapo anasema ukipata picha ya wajina ya mazoezini ni dai milioni 10, ambapo alimwambia hivyo mtangazaji Ali Kamwe akiweza hapa kumuonyesha kwamba namna gani ambavyo taarifa zake ni zenye uhakika juu ya Mpanzu kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka hapa nazungumzia ya Simba, na taarifa zinaenda mbali zaidi zinasema ya kwamba yeye anahitaji kwenda kucheza kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Taarifa zimekuwa ni kubwa juu ya kile ambacho kinachozungumzwa, lakini mpaka sasa klabu ya soka ya Simba inaelezwa kwamba hajaonekana kwenye kikosi chao, huku taarifa nyingine inaenda mbali zaidi inasema ya kwamba inaelezwa kuwa kulikuwa na jitihada kubwa kutoka klabu ya Simba kusajili miongoni mwa nyota wa Yanga ili kutuliza mashabiki wao. Jaribio la kwanza lilifanyika kwa Mudathir Yahya, ambapo msemaji wa Yanga Ali Kamwe afichua jinsi alivyoguswa nyumbani kwao Zanzibar ili kushawishiwa. Hata hivyo haikuwezekana baada ya Mudathir kuamua kuongeza mkataba na Yanga. Jitihada kama hizi pia zilifanyika kwa nyota wengine waliokuwa wamemaliza mikataba, wakianza na Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Dickson Job. Lakini uongozi wa Yanga umekuwa imara kuhakikisha nyota wote muhimu wa kikosi cha kwanza ambao mikataba yao ilikuwa imemalizika wanabaki. Walianza na Mudathir, akafuata Pacome, na bado taarifa za nyota wengine Max Nzengeli, Dickson Job, Duke Abuya ambao nao wameongeza mikataba. Itoshe kusema Simba wamekosa wa kunifariji, kwani Yanga imezuia nyota wake wote muhimu, lakini pia imefanikiwa kupita na wachezaji wao waliokuwa karibu kutua Simba, lakini pia wakamng'oa nahodha wao Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Presha kubwa sasa iko kwa upande wa Simba kumbakisha Elie Mpanzu ambaye inaelezwa Yanga imeweka ofa kubwa mezani kumsajili. Tayari meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe ameanza tambo kuwa kuna utambulisho mkubwa ambao unakwenda kuwavuruga zaidi. Sasa hapa ndiyo swali ambayo linalokuja, anakwenda kuvurugwa zaidi ni nani? Ni kati ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ama itakuwa kwa upande wa viongozi juu ya mchezaji huyo ambaye anakwenda kutambulishwa na kikosi cha Young Africans ambaye atakwenda kuwavuruga mashabiki wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutokutarajia kama atakwenda kutambulishwa kwenye timu hiyo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, niandikie unadhani usajili huu utaweza kufanyika kweli kama vile ambavyo wengi wanavyosubiria kuweza kumuona Mpanzu akiwa na jezi ya Young.